Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, zinakuwa zinakufikia muda wowote popote ulipo duniani. Taarifa kutoka Winner Media za kimichezo, burudani zinakuwa zinakufikia. Ibada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe, mdau wa soka. Ebana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa kihistoria, wananchi wenyewe wenye timu yao, nazungumzia Young African. Unafahamu ubora wao sasa hivi, wanakuambia kwamba kwa kila mchezo ambao wanaocheza wanahitaji kuweza kuondoka na pointi. Hii ni kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu Yanga yupo juu ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa jumla ya alama 48, akiweza kuwaacha wengine pamoja na bingwa mtetezi. Hapa nazungumzia Simba Sport Club kwa jumla ya alama 11 ambazo anamuacha mtu wa pili ambaye ni Simba. Sasa unafahamu kwamba Yanga sasa hivi hawajapoteza mchezo hata mmoja, wanashikilia rekodi hiyo. Anaweza kusema kwa takwimu, kama kuna timu nyingine basi jitokeze duniani ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu zote, lakini Yanga ndio wanashikilia rekodi hiyo. Ukiachana hivyo, kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga anarejea tena akiwa kwenye mchezo wa ugenini, mchezo mgumu. Hapa nazungumzia dabi ya Dar es Salaam itakayokwenda kumkutanisha kati ya Azam FC dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Chamazi kule Azam Complex kwenye majira ya saa 2 na dakika 15 baada ya iftar kuweza kupata, ndio maana wakaweza kusogeza mchezo huo kwenye majira hayo. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu mara ya mwisho kukutana kati ya Azam dhidi ya Yanga ilikuwa ni kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo ilikuwa ni raundi ya kwanza ambapo Yanga alishinda bao 2-0, ukiweza kushuhudia mtanange huo ukipigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Yanga, ameweza kufunguka baada ya kuona ama kuelekea kule kwenye mchezo wenyewe, na akaweza kufunguka na pia kuweza kutupa dongo kwa wale ambao wenyewe wameamua kuweza kukomalia kimataifa zaidi. Hapa nazungumzia mnyama Simba. Anasema kwamba Bwana Haji Manara anasema kwamba kikubwa wanaume tunarejea kazini, hatujali ni nini mtu kafanya ama alifanya nini. Sisi tunachojua tunahitaji alama tatu muhimu kuweza kujiweka kileleni. Nafahamu kwamba ndio utakuwa ni msimu wa kwanza Azam kutupatia pointi 6 kwenye raundi mbili. Hapa nazungumzia kwamba mchezo wa kwanza alichukua alama 3 na mchezo huu anakuja kuchukua alama 3. Hivyo basi itakwenda kutufanya kuweza kukaa juu ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kilele zaidi, kwa sababu tutakuwa tunajiongezea idadi ya pointi ambazo sisi tunazihitaji. Yanga hakuna kuweza kuituzuia kwa sababu tunajua nini ambacho tunakitaka msimu huu. Yanga kweli ni timu bora na ni timu nzuri. Azam wajipange kwa sababu yupo Fiston Mayele, mzee wa kutetema. Leo hii anakwenda kukutana Chamazi kwa mara ya kwanza, ndipo tutakapoenda kuona na yule umayele wake uko vipi. Pia tutamkosa mchezaji wetu hapa, nazungumzia Khalid Aucho pamoja na Faisali, lakini hiyo haitoweza kutuzuia kuweza kuongeza mashambulizi kwenye safu ya ulinzi ya Azam, kwa sababu tunajua nini ambacho tunachokitaka. Kikubwa.
Ni pointi 3, wanaume tunaingia kazini. Unaona bana, hicho ndo alichomalizia kwa kusema kwamba wenyewe wanataka pointi 3 na wala hawana maneno mengi kama walioshinda 4. Unaona bana, hizo ni kauli za Haji Manara kuelekea mchezo kati ya Azam dhidi ya Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.